Most of the best coaches who could teach us how to do debate tournaments, how to improve our skills, and we had the best time of our lives. Kwa kweli na emphasize hata wazazi wengine kuwaleta watoto wao katika shule ya Savannah kwa sababu.
Naitwa Josephine Kinyunyi, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Savannah Plains High School iko Shinyanga. Ni mkuu wa idara ya Kiingereza na ndo mratibu wa safari hii ambayo tumefika leo. Nilisafiri na wanafunzi kuelekea Marekani, ambapo tumeenda tumefanya training, tumefanya workshops na pia tukafanya majaribio ya debate, kudebate na wao ambao walikuwa wana summer debate workshop ambayo ilikuwa ni international, ina wanafunzi wote kutoka kila pande ya dunia. Hii safari yetu imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu watoto wamejifunza vitu vingi. Walikuwa wanajua kudebate lakini hawakuwahi kuwa na confidence kama ambao wameenda kuongezea huko tulikoenda, kwa sababu wamekutana na international students kutoka nchi mbalimbali duniani kote. Kwa hiyo hii imewasaidia kuwajenga na imewaongezea confidence. Kwa saa hizi wako vizuri, wana confidence na imani wataendelea kupractice walivyojifunza. Wito wangu ni kuwaomba wazazi waweze kuwasupport watoto wao wawe wanasafiri, wanashiriki vitu kama hivi, kwa sababu mtoto akisafiri na akashiriki vitu kama hivi anapata exposure, anakuwa exposed, anajua watu wengine wanaishije, ana learn different cultures, na akikutana na watu wengine kuna vitu vingi sana ambavyo anajifunza ambapo asingeweza kujifunza kama asingeweza kutoka na kukutana na watu wengine.
Kwa majina naitwa Eben Mzava, ni manager wa program kwenye taasisi inaitwa TCRO, maana Tanzania Competitive Rhetoric Organization, na sisi ni waandaji wa hii US Academic Debate Tour. Na kwa miaka 5 tulikuwa tunashirikiana sana na vyuo vya Marekani, na moja tunda ya hiyo ushirikiano ni hii US Academic Debate Tour ambao tumepeleka wanafunzi 18, of course wengi wao kutoka Savannah Plains High School kwenye hii US Academic Debate Tour. Tumevisit miji mitatu mikuu ambao ni Atlanta, New York pamoja na Boston na sehemu mbalimbali tu. Kwa tunashukuru sana wazazi, tunashukuru sana shule ya Savannah Plains kutusupport na shule nyingi tu mbalimbali ambao wanatusupport kwenye hii tour, na tunatoa rai kwa wazazi na shule nyingi waone Savannah Plains kama mfano wa kuigiza ili waweze wakaleta wanafunzi wao kwa ajili ya hizi tour, kwa sababu hizi tour ni chachu ya mafanikio kwa wanafunzi, inaleta exposure ambao kwenye dunia ambayo tunayo sasa hivi, exposure ni kitu muhimu sana kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaweza akaongeza wigo wa kuelewa na wigo wa kujua mambo mengi kwenye dunia ili waweze wakatoboa kwenye maisha ya sasa hivi. Asanteni sana.
Hi everyone, my name is Vilka Philemon Mena. I'm from Savannah Plains Secondary and High School. I'm part of the debate team and we went to the USA, America for debate tournaments and actually to get more lessons. We visited places like New York, New Jersey, Atlanta, and Boston. And we got a time to meet most of the best coaches who could teach us how to do debate tournaments, how to improve our skills, and we had the best time of our lives. Kwa kweli na emphasize hata wazazi wengine kuwaleta watoto wao katika shule ya Savannah kwa sababu Savannah inawapa watoto fursa ya kutembelea nchi mbalimbali, kuimprove vipaji vyao na pia kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo na washauri wazazi wasichukulie debate kama ni kitu kirahisi au kitu ambacho hakina umuhimu. Kina umuhimu kwa mtoto wako, hivyo na wasihi wazazi waendelee kuwaunga mkono watoto katika masuala mbalimbali ambayo wangependa kujihusisha.
Kwa majina naitwa Alan Raymond, ni mmojawapo wa watu kutoka shule ya Savannah Plains Shinyanga, na pia ni mmojawapo wa watu ambao niliweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki katika Project au program ya USA Debate Tours. Hii program ni program ambayo watu au wakazi wa Marekani wameamua kuifanya kwa ajili ya kuongeza uwezo wa watu kutoka dunia mahali pote kuweza kufikiri. Nimeweza kupata experience tofauti tofauti, lakini zaidi ya hiyo pia tulienda katika university nzuri kabisa za Marekani kuanzia Rutgers, Harvard na Westminster pia. Hizo university tukapewa na the procedures ambazo tutaweza kuzitumia kupata scholarship. Kushiriki kwenye haya mashindano, unaweza ukamwambia mzazi wako akakusaidia, kwa sababu hivi vitu sio tu kwamba tunaenda kuona dunia au na kufanya nini, ni mambo ambayo yanaweza yakatumika kwenye day to day basis.